Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Hello, hello, hello. Hey, yes guys, how are you? I'm hoping my fans, you are doing quite well. I'm good. Senior Dave here. Nashukuru sana kwa sababu ya kuona Mwenyezi Mungu ameweza kunipa another day, another moment, another dollar. Kuna watu nasikiaga wakisema hivyo, another day, another dollar, si ndio? Yeah, mimi nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa hii wakati ambao nimeweza kukuja hapa nikiwa nimealikwa na one of my fan, aliweza kunipigia simu akaniambia, "Senior, mimi nataka nikuone, naona unasaidia watu sana." Na mimi nikasema, "Guy, kumbe kuna watu hapa nje mnaona tunafanya kazi ya Mungu na kuna wengine pia wanaona hatufanyi kazi mzuri, na pia yote ni yetu, na tunaambiangwa mti mwenye matunda hautawahi kosa kupigwa mawe kwa barabara, si ndio?" So guys, mimi nimetumiwa pin na nikaambiwa, "Senior, ukifika hapo kuna geti ya black." Naona kuna geti ya blue, nikaambiwa ukifika hapa niweze kufanya nini? Nigoje hapo, nisimame hapo. Na mimi ukiangalia guys, ndio nimefika. Na the reason ya kukuja hapa, maybe kwa ule mtu maybe anaweza kuwa anajiuliza, ni vile nimeambiwa ni come. Na vile nimeambiwa ni come, ama ni ile gate ya, I think sio ile. Yeah, so vile nimeambiwa ni come, nikasema it is fine, ndio niweze kufika, then we see kama tutaweza kumuona. Sijui kama nitampigia simu ama mambo itakuwa namna gani, nimwambie nimefika. Wacha nichukue simu tusikie ni fan aina gani na anataka kutuambia nini. Maybe inaweza ikakuwa ni mambo kadhaa anataka kusema, we never know, hatujui kabisa. Yes. Yes. Yeah, so I think guys, wacha tuone na kila kitu itakuwa sawa. Yeah. So I think guys, as you can see, acha tuone venye mambo iko. Acha tuone, mpigie simu. Ameniambia in a few, I'm coming, I'm coming in a few. So guys, itabidi tu tugoje tuone venye mambo itakuwa, si ndio? Yes, let's see, let's see guys, let's see. Let's see, let's see, let's see guys. Let's see, let's see guys. Let's see vile mambo itakuwa, si ndio? We, hii kazi yetu nayo inakuanga ni kujituma, my people. Usipojituma. Sawa, director, ukimuona kona zote uniambie, si ndio? Juu naona anasema anakuja. Yeah, we have to try our best. We have to try our best. We have to try our best. We have to try. Hey.
Senior Dave. Mambo?
Ah, hi.
Hi.
How are you? Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa. Hope sijakuweka sana.
Umetoka home?
Nimetoka home.
That's great.
Ndio home.
Ehe. Oh, hapa ni home. Ni kwako huku?
Huku ni kwa wazazi wangu.
Ehe.
Nimelelewa hapa. Nikasomea huku.
Ni wewe umenipigia simu? Na ukanitumia this location?
Ni mimi. Ni mimi.
Wow. Aha. Mambo namna gani?
Mambo poa.
Naweza kuweka hii. Yes, wewe ni fan.
Mimi ni fan wako.
Ehe. You can sit down here.
Nilikuona Facebook.
Aha.
Nikaona venye una sanitize watu.
Pale Facebook by the way hata tumeanza, although tulipigwa ka sijui ama ni kuhakiwa, nilihakiwa Facebook yangu. But najua mambo yote itakuwa sawa. Aha.
Sasa niliona venye huwa una sanitize watu.
Yes.
Na mimi nikasema acha na mimi huyu bwanangu tumsanitize.
Yes. Umeamua kusanitize bwana yako.
Nataka kumsanitize.
Ehe.
Oh, though sijamwambia nakuja. Na sijamwambia, nataka ikuwe surprise.
Oh, hujamwambia unakuja? Okay. We sasa nikuulize, naona uko in uniform, mama ni mimi naona zangu.
Mimi ni karau.
Aya, wewe ni ofisa?
Mimi ni ofisa.
Wa wapi?
Mimi ni KDF.
Wa wapi?
Nafanya huko Baringo.
Baringo County. We, hey, si uko ni mbali?
Ni mbali, hata nimefika tu saa hii nikasema nisalimie wazazi, sijafika huko. Sisi Mama ametoka, ni mambo tu ametoka na huyo house girl.
Mama wako huko? Ukaona unicall.
Nikaona nikucall.
Wow, that's great man. That's great. Yes, niambie sasa, kwako ni wapi?
Kwangu hii nyumba ya madhe ni kubwa. Sa ile side nyingine kuna nyumba yenye tumegawiwa. Oh, sasa side yetu ni hiyo ya mbele.
Okay. So wewe ulikuwa unataka tuende sasa kwako?
Nilikuwa nataka kumsurprise.
Kwa sababu umenipigia simu mingi, Senior Dave kuja saa hii saa hii. Na umechunguza ukajua kama ako?
Haendangi.
Na unataka
Ni gumu, hii masaa na kuanga.
Unataka kumsurprise na nini? Ama unataka akusurprise na nini?
Nataka nione huyu bwana mwenye na huwa na investia sana kama ananipenda.
Kwani wewe una invest kwa Kiaje?
Sana. Kama ni mshahara yangu nikipata namwekea. Namwekea, nafanya mambo zote za nyumba. Hadi tuko na kashamba mahali aliniambia alinunua juzi.
Wacha. So umekuwa ukipata kapesa pale unamtumia?
Na pia hata namwekea.
Huyu bwana
Nataka to grow.
Na mlipatana lini?
Tumekaa like 10 years.
10 years. Mko na watoto?
Kuna watoto wawili warembo.
Oh, tudem.
Tusichana.
Wacha.
Mmoja ako grade 6.
Ulimwachia?
Mwingine ako grade 3.
Na mbona ungeenda na wao huko? Mpaka pamoja na bwana.
Huwezi enda na kazi na watoto huko. Hii kazi ni ngumu. Ni ngumu sana.
Ni gumu.
Sana.
Yaani wewe unaweza piga mtu risasi.
Vibaya sana. Usinione tu hivi.
So wewe kiamua ni Na vile naona nyewe bana, mali nao umekula vizuri ya serikali.
Nikiamua ni hivyo ni hivyo. Kabisa.
Mpaka ukajaza kabisa. So huyu bwana wako ulimwacha lini?
Huyu bwanangu nilipewa transfer. Like, Nilikuwa nafanyia Kiambu.
Ulikuwanga wapi?
Nikapewa transfer.
Hii Kahawa Barracks iko hapa. Iko huko ndani.
Like 2 years ago. Sasa hii ndo nikapelekwa huko Baringo.
Okay. Wacha. Sasa ukaenda huko, sasa saa hii ndio nimerudi.
Sasa hii ndo nimerudi.
Na umekuwa ukimtumia tu pesa. Wewe umejengea mamu hivi?
Nimekuwa Wazazi wangu walitafuta.
Walitafuta kitabu.
Tulipata wametafuta mali. Unasikia ni wao wametugawia huko mbele.
Oh, mumepewa huko.
Na bwanangu.
So wanakaa huko na watoto. Ah, that's great. Sawa.
Kuna watoto na kuna msichana wa kazi. Unaona siwezi mwachia watoto na alafu nimwache hivyo bila mfanyakazi. Kuna msichana wa kazi.
So kuna kitu umembebea ama unataka tukamsurprise na funguo? Hivi inaweza kuwa ni funguo.
Kwanza nimeziacha huku, nasikia ni surprise. Nimeacha huku.
Nimesikia hapo umesema pa kumpea vitu, sijui ni pesa ulimpea kabai shaba ama kuliendaje?
Alikuwa huyo bwanangu alikuwa KDF pia yeye.
Kukawa na sarakasi yenye ni nini, ni kama sijui nini ili happen, akaniambia hiyo kazi hataki, aka resign. Sasa mimi nikasema sitamforce, akae tu huko. Sasa zile pesa zenye alikuwa nazo na mimi nikamuongezea tukanunua
Shamba. Okay. Ah, ni sawa sawa. Mimi wacha niseme sina lingine la kufanya ila tu tuende. Ni mbali na hapa?
Ah, si mbali.
So ni pahali tunaenda tu hapa.
Eh, tunatembea tu hapo nyuma.
Okay, so tuende na gari, siwezi acha gari hapa. Niko na wakora wengi sana wananifuata. Anyway guys, yeah. Ya, karibu karibu sana. Hii gari ndio unaonaga TikTok na Facebook.
Eh.
Si unaona bado inapiga kazi?
Eh, vibaya sana.
Kama nasumbuliwa na huyo anaitwa Nicholas. Anyway, sawa sawa. So tunarudi hivi ama tunaenda hivi?
Tunaenda hivi tu.
Oh, so nirudi hivyo.
Eh.
Cheerio, cheerio, cheri. Lakini hujamwambia unakuja.
Sijamwambia.
Aha.
Eh, hata mtoi hajaniona.
Eh. Umesema ni wawili.
Ni wawili.
Kwa nini mapacha?
Ah ah, mmoja ako grade 6.
Aha.
Kengine ka last born kako.
Na wote ni wake ama kuna Kenya alikupata nako?
Ah, ah, ah.
Aha.
Alinioa nikiwa msichana mdogo.
Aha.
Wote ni wake.
Okay. Ah, that's good. Haya, haya, haya. Hiyo jaa nayo ni nini bana? Hey.
Turn your left.
Oh, tuende left. Au hapa mbele? Okay. That's good. That's good. Okay, sawa. Tuingie left.
Eh, ingia hapo.
Okay. Guys, you can see tuko na madamu. Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Lucy.
Lucy.
Hapo.
Naitwa Madam Lucy.
Hapo hivyo.
Aha. Okay. Oh, ni hii apartment.
Eh.
Wow. So guys, tuende tuone. Surprise.
Karibu.
Ndio nasema aje? Umesema ni hapa.
Ni hapa.
Ni hapa ndani.
Eh, ni hapa karibu.
We? Nyinyi mlitafutiwa na wazazi mapema.
Eh, tulitafutiwa na wazazi mapema.
Eh.
Hata na mimi nataka nijipange vizuri na watoto wangu nao wapate mahali.
Ehe. Okay. Wow, it's a nice place.
Sasa nyumba yangu imeanza hivi.
Aha.
Hii side ya nyuma ni hii.
Oh, sasa kwako ni hapa.
Eh, bedroom ya watoto iko hii side na bedroom yetu iko hii side.
Aha. Oh, okay. Oh, so mlipewa hapa, mkaambiwa hapa ni kwenu.
Eh, tulipewa hapa na wazazi.
Okay.
Ah.
That's good. Kwani unanipeleka wapi? Kwako na wapi?
Naona kama kale ni kasichana kangu kako pale kanafua.
Amani. Oh, ule.
Mom. Sasa.
Poa.
Ukoje mam?
Poa.
Uko poa? Kwani unalia? Eh?
Yes.
Au usilie.
Ulienda ukaniacha.
Eh?
Ulienda ukaniacha.
Ni nini baya mam?
Baba amekuwa akinitesa.
Ati?
Baba amekuwa akinitesa akiniambia nifue nguo zao.
Kwa nini?
Sijui hata saa ako na wanaume huko kwa nyumba.
Msichana wa kazi ako wapi?
Eh.
Alienda akaniacha.
Ma'am, hebu kujeni hapa.
Alienda lini?
Sijui.
Nimesikia maneno mtoto anaongea na maneno inakaa kusisitiza. Mambo? Unaitwaje?
Unajua nimeshtuka.
Ni manguo ulikuwa unafua?
Sasa nashindwa anafuaje manguo na kuna msichana wa kazi na pesa ninatuma.
Alienda
Alienda lini? Na hajaniambia.
kitambo.
Eh?
Hebu twende tuone huyo babako.
Tulia, tulia. Unajua maana ya kuniita hapa ni kwa sababu ulitaka nikusaidie. Nataka kwanza tusikize mtoto. Mtoto kuna maneno ako nayo ile anataka kutueleza. Ati unasema aje?
Baba amekuwa akinitesa akiniambia niwafulie manguo na kuosha mpaka vyombo.
Hebu ngoja. Unafua nguo za mwanaume na unaosha vyombo? Kwani yeye anafanya nini? Ama msichana wa kazi?
Analetanga wanaume huko kwa nyumba, nakaa na wao, hata waletangi wanawake, ni wanaume peke yake.
Mwanaume analeta wanaume aje? Senior Dave, hiyo ni nini sasa?
Eh?
Eh? Aje?
Ati anatanga wanaume. Ndio hata nimestuka.
Senior Dave, ngoja.
Tulia. Lazima tusikize mtoto. So apart from kufua hizi manguo, naona hapa umefua. Na unaendaga kwa soso? Kwa nini?
Anipelekangi.
Si nimeona ni karibu.
Akupelekangi kwa shosho? Anakuambianga ufanye ukae huku ufanye kazi.
Fanye kazi.
Kwa nini sasa?
Na vile mnafanana. Na niulize, haukuwa unaongea na mtoto?
Ha. Mtoto nikipiga simu kila wakati naambiwangu amelala.
Na huyo sister yako ako wapi?
Ananiambianga ninyamaze.
Anakuambianga unyamaze.
Sister yako ako wapi?
Napiganga simu ananiambia mtoto amelala saa hii.
Sister yako ako wapi?
Hadi aliendanga.
Aliendanga wapi?
Mi sijui.
Na dadia sasa kufanya kitu baya. Maybe akakuguza pahali. Unaendaga shule? Hey. Kwani mama kuna shida gani yenye haujawahi?
Hey. Eh?
Mtoto haendi shule na hujui?
Na mlitumianga pesa kila mwezi.
No, that's not correct.
Hebu nyamaza mama.
Are you a responsible parent?
Yeah.
Are you a real responsible parent?
Yeah. Jana nilituma pesa za shule. Hata ukitaka kuconfirm hapa.
We? Noma sana.
Siwache tu niende nimuone.
Ngoja. Hatuwezi ingia hivyo kiholela. Mtoto, hebu sikiza mtoto.
Hadi analetanga wanaume analala kwa ile kitanda yenye mlikuwa mnalala na yeye.
Anafukuza msichana wa kazi ufanye kazi alafu analeta wanaume.
Hebu sikiza mtoto wako kwanza. Keti hapo na mtoto wako. Kabla hata tuingie kwa hiyo nyumba. Because you need to listen to your daughter. Inaonekana
Ebu kaa chini. Ebu kaa chini, leo sijachoka.
eleza mama kila kitu.
Ananiambianga nifue manguo,
Unafua manguo,
naosha vyombo, na mpaka naosha mpaka nyumba.
unaosha vyombo. Kwani babako anakaanga aje? Jana tu nilimtumia pesa ya shule, hakukupeleka shule. Na anakukataza kwenda kwa shosho.
Hata ananiambianga nisiende.
Anakuambia usiende. Kwa nini?
Mi sijui.
Na hiyo shosho ndio amemweka hapa kwenye yako. Eh? Hebu tulia. Hebu tuende tukampate. Senior Dave.
Tulia.
Unajua mimi nimeshtuka.
So dada analetanga wanaume kwa nyumba. Wanakuja kuvuta bangi ama wanafanyanga nini?
Wanavuta bangi alafu wanalala kwa kitanda yenye mama alikuwa analala.
Tu wanalala kwa kitanda.
Unajua hizo vitu zenye anasema sijawahi sikia.
Na wewe kwenye unalalanga dadi anakujaga kulala huko?
Lakini ashakuja siku moja
Akalala
Akafanya nini?
akalala huko.
Lakini hakukuuza.
kwa hiyo kitanda. Anakupiganga vibaya. Okay. We.
Sasa ikifika hapo mtu atafanya nini?
Unajua hata nimechanganyikiwa kwa sababu
Najua nimeshindwa ni aje mimi. Juu saa hii hakuna kitu siwezi mfanyia.
acha nipige simu makarao wajue niko within. So this child labor now. Hii ni child labor.
Sasa unapigia makarao na mimi mwenyewe ni karao. Siwache ni deal na yeye.
Unaona hizi pesa nilituma hapa? Zilikuwa za shule. Hakupeleka shule. Atanijua leo huyo mwanaume.
Nikuulize, unapeangwa chakula?
Eh, lakini anipeangi kila siku.
Sister yako alitoka akaenda? Haujui kwenye sister yako alienda?
Alienda na huyo house help.
Waliendanga mmoja kwa mmoja.
Unajua sitaki kumshautia, sitaki kunini, ndo ani
Na wewe ukiongea na yeye, anakuambianga wako sawa?
Nani? Ananiambianga wako sawa na wamekula wameshiba. Ama nikimpiga mchana ananiambia mtoto ako shule.
Director.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.